Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diva the Boss. Diva the Boss bwana, licha ya Mange Kimambi kuwa amemwaibisha kwamba ameenda kugoogle mkono wa mzungu kwenye Google huko, ule mkono bwana ukiwa na pete alafu akaja akaposti kwenye akaunti yake Instagram na kuandika mume wangu peke yangu. Lakini sasa licha ya Mange Kimambi bwana kuwa ameusema huo ukweli, mpaka sasa hivi ukipita kwenye akaunti ya Diva the Boss utashangaa kukuta huo mkono upo. Utashangaa kukuta huo mkono upo. Mkono ambao Diva the Boss ameweza kuumbuliwa na Mange Kimambi mpaka sasa hivi Diva the Boss bado hajaufuta, upo. Na hapa watu wanajaribu tu kuweka komenti zao mbalimbali. Watu wanajaribu kutia komenti zao mbalimbali kuhusiana na hiki ambacho Diva the Boss ameweza kukifanya na Mange Kimambi akawa amemuumbua. Lakini sasa Diva the Boss kwani hata anajali? Yeye ametulia zake tu, watu wanamwambia umeolewa na Google na nini, lakini yeye ametulia tu. Unaona bwana, maisha yanaendelea na hakuna kitu utamfanya isee, mdada wa watu, hakuna kitu utamfanya. Huyu hapa akaja akasema da mapenzi bwana anaweza akakufanya mtu mzima uonekane akili zipo kwenye foili. Ukifikisha miaka 30, niko kwa Diva the Boss hapa by the way. Anasema ukifikisha miaka 30 hakikisha mapenzi yanakusikiliza, sio yasikilize wewe. Anasema kama unabisha muulize Diva the Boss. Kwa sababu kwamba kweli aisee, huyu jamaa akili zake kama mbwa koko aisee. Maana sio kwa kuangaika huko aisee. Sasa jamaa ameumwa eti limemwacha. So huyu hapa anasema kwamba Sheikh Abdurazak baada ya kuumwa Diva the Boss amemwacha. Huyu akaja akasema kabisa Diva kwa sababu hana mtoto wa kumchanganya zaidi ya wanaume ndio maana. Huyu akaja akasema kakosa online kidogo Diva, kwamba kukosa online kidogo tu Diva unakuta tayari kaolewa. Kwa sababu kwamba watajua wajui mtoto mzuri unachitiwa kijingajinga tu. Anasema tumepata mzungu pumbavu zenu. Anasema kwamba tumehamia nchi kwamba tumehama nchi kihisia. Mtaisoma namba mimi na Diva the Boss. Huyu akaja akasema mbona mkono wa kudownload huo wazee? Kwa sababu kwamba mbona umempa siri ya kambi? Kwa sababu kwamba ungemuacha aendelee kuropoka. Kwa sababu kwamba mnalipwaga shingapi kuja kusifia hivi? Akaja akasema asipo kulipa usije ukascreenshot na kutuma kwa Mange Kimambi. So manake watu wanasema kwamba Diva the Boss manake anakuwa analipa watu waje kumsifia. Kwa sababu kwamba shemeji ana vidole kama vya kakaangu Sharuku Khan. Huyu akaja akasema mkono kautoa online sio wa shemeji huo. Akaja akasema you really need a therapist. Anasema to help you out. Yakaja akasema pia kwamba Diva the Boss ndo utupostia mkono wa kugoogle aisee. Kwa sababu kwamba nimetoka kwa Mange Kimambi hadi hapa nimechoka aisee. Hongera sana kwa kupata mkono wa Google. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba Mange Kimambi mpaka sasa hauna taarifa hii pete imedownloadiwa Google. Huyu akaja akasema mbona kasha posti zamani. Huyu akaja akasema ila Diva the Boss bwana hajielewi, anajitekenya alafu anajicheka mwenyewe. Huyu akaja akasema katoa mkono wa mzungu wa Google. Anasema kwamba umekwama shogangu kwa mganga, walai hutoki hapo. Akaja akasema anajitekenya mwenyewe na kucheka mwenyewe. Kasa kwamba nilitoka nimerudi kulia. Akaja akasema niko bega kwa bega mpaka mapenzi atakapokutenganisha na akili zako Diva the Boss. Akaja akasema Diva ana ugonjwa wa akili aisee. Kwa sababu kwamba Diva Mange Kimambi kauposti huu mkono. Asa kwa nini usiachane na mapenzi? Akaja akasema ukweli kamili tutaupata kwa dada wa taifa. Anasema dada kuna muujiza huku Mange Kimambi. Akaja akasema dada unajizaririsha sana ise. Huu mkono upo Google, ni tangazo la Diamond Ring. Anasema hujiamini, kama uamini nendeni. Kwa sababu kama Diva the Boss, yani ubolewa na Google Picture, akili kiporo wewe. Wacha kutuangusha. Anasema kwamba anasemaje huyu, inabidi ukue bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba nikisemaga huyu angelikuwa dada yangu ningelikuwa na mzaba mabao. Anasema mimi nafaa kuwa dada yake wa kazi. Anasema Diva the Boss, unaona unavyodhalilika, lakini Haya, njoo nijibu leo. Okay. Yakaja akasema pia kwamba asante studio kwa sababu kwamba ndio Google mkono wa Google. Yakaja akasema pia kwamba mkono wa mbona mkono wa kike? Hata mimi of course naona kama mkono wa kike, lakini Diva the Boss anasema huyo ndo mume wake. Anasema kukosea kwenye maisha ni format ya mchezo kama ilivyo shida na raha kwenye maisha. Huenda ukawa kuna kitu unakijutia sana, but jikaze, unakuelekea sio kuzuri aisee. Akaja akasema kwamba mwezi wa mahaba ndindindi hatunaga mbambamba. Akaja akasema shogangu Diva the Boss unajitekenya alafu unacheka mwenyewe, kwani kuolewa ni lazima? Kama umeachika kweli basi kuwa mjane sugu, maisha endelee. Yakaja akasema hongera sana Diva the Boss kwa sababu kwamba Diva nataka nikuoe mimi ase, kwa sababu kwamba tuko pamoja mpaka kieleweke. Kwa sababu kwamba hongera sana Diva the Boss, ila wewe dada bwana ni mbumbumbu kweli. Anasema kwamba ulio kwamba ila wewe dada. Okay, huyu akaja akasema pia kwamba dada muongo wewe, unataka tu tukuongelee basi. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila nimelia hadi kwiki jamani, Diva the Boss, lakini unatia aibu taifa lote jamani, wewe dada. Kwa sababu kwamba huo mkono ni ule ule nimeuona Google. Huyu akaja akasema mzungu wa Google, kwa sababu kwamba mume wa Google. Huyu akaja akasema pia kwamba mume wako wa Google, Diamond Platnumz zipeleka mirembe hii ng'ombe. Haya bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kudondosha hapa kwa Diva the Boss. Hebu weka comment yako hapo chini, usitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe ufanye kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.
They take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.